Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuzitaka ziada za kheri na amani zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi cha umma, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wapenzi watazamaji wetu, tunatumia tena fursa hii kukutana hapa ili kuweza kupeana taarifa ya mambo mbalimbali. Kwa majina naitwa Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islah Islamic Foundation yenye makao makuu yake jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba, nyumba nambari 3. Kwa wale watu wa Dar es Salaam watakuwa eneo hili wanalifahamu vizuri. Niko hapa mbele yenu kuwapa taarifa njema, kuwapa bishara nzuri kuhusiana na faida zinazoendelea kupatikana katika taasisi yetu hii ya Islah Islamic Foundation, ambao ndo wamiliki wa vituo vya dua vya Islah Islamic Dua Center, kliniki za Islah Islamic Clinic ama Islah Natural Medicine Clinic, lakini pia ndio wamiliki wa vituo vya dua na ndio wamiliki wa online TV ya Islah Islamic TV. Naitumia fursa hii kukuarifu mpenzi mtazamaji wetu kwamba walillahi alhamdu, kuanzia tarehe 5 mwezi huu wa 10 mwaka 2023, nikiwa nimekaa katika ofisi yetu hii iliyopo Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba ama mtaa ama barabara ya Sharif Shamba nyumba nambari 3, nitumie fursa hii kukutangazia rasmi, kukualika na kukujulisha wewe mtazamaji wetu na msikilizaji wetu kwamba sasa tumefungua kituo rasmi katika jiji la Dar es Salaam baada ya kutokuwa na kituo kwa muda mrefu kidogo usiopungua miaka takriban 8 ama 7. Tumefungua rasmi ofisi, tumefungua rasmi kituo cha dua, tumefungua rasmi hospitali ya kutolea matibabu. Na walillahi alhamdu, huduma mbalimbali zitatolewa hapa. Miongoni mwa huduma ambazo zitatolewa hapa ni pamoja na huduma ya dua kwa maana ya visomo, lakini pia maombi kwa ajili ya kutatua matatizo na changamoto mbalimbali zinazokukabili wewe mtazamaji wetu au mtu aliye karibu na wewe. Kwa maana nyingine kwamba tutakuwa hapa tukiendeleza huduma za dua na visomo. Na hapa ningependa nitoe maelekezo kidogo ili watazamaji wetu mpate kuelewa kuna tofauti gani baina ya dua na visomo. Kwa nini tunasema tunafanya dua na tunafanya visomo? Matibabu ni taaluma, sio kila anayesema anatoa matibabu ana taaluma ya matibabu. Lakini matibabu ni talent, kipaji. Sio kila anayetoa huduma za matibabu ana kipaji cha kufanya hivyo. Lakini pia kama nilivyosema mwanzo, taaluma, elimu ya kutosha juu ya matibabu. Kwa kawaida visomo ni zile aya za Qur'ani ambazo zimechaguliwa na wanachuoni wa Kiislamu ambazo zinatumika kufanyia zinguo ama kwa Kiarabu pia ruqya. Kisomo cha ruqya ama zinguo. Aya ambazo zimechaguliwa zina mafundisho maalum ambayo yakitumika kusomwa aya hizo zinakuwa na kazi ya kubatilisha uchawi, zinakuwa na kazi ya kuharibu na kuwaunguza majini, zinakuwa na kazi ya kuharibu hasadi ambayo mwanadamu imemzunguka katika maisha yake. Kwa hiyo moja ya jukumu letu sisi ni kufanya visomo, visomo ambavyo kazi yake kubwa ni kubatilisha uchawi, kuwaharibu ama kuadhibu majini, pamoja na kuharibu hasadi iliyokuzunguka mwanadamu. Hilo la kwanza ambalo tunaita ni visomo. Kwa hiyo visomo ni aya maalum za Qur'ani zilizochaguliwa kwa mpangilio maalum ambazo zikisomwa au akisomewa mgonjwa akiwa mbali au akiwa karibu, mgonjwa huyu ataondokewa na shida za uchawi ama majini wachafu, ama ataondokewa na hasadi iliyompata katika mwili wake. Lakini ukitoa hiyo, kuna dua. Kitu cha pili ambacho ningependa kukieleza hapa ni dua. Dua ni utaratibu maalum wa maneno yaliyopangiliwa na kuchaguliwa ambayo kazi yake ni kueleza kama vile sentensi maalum zilizopangwa kwa mpangilio maalum ili kumbembeleza Mwenyezi Mungu akubali kutoa shifaa, akubali kutoa matibabu, akubali kutatua changamoto inayomzunguka mwanadamu. Na hapa inaweza kuwa maradhi, inaweza kuwa ndoa, inaweza kuwa uchumi, inaweza kuwa biashara, inaweza kuwa kazi, inaweza kuwa kilimo, inaweza kuwa ufugaji, inaweza kuwa mahusiano ya kijamii na mengine mengi ambayo wewe mwanadamu unayapitia, lakini si maradhi tu unayapitia wewe Ziko sentensi na tungo maalum zilizotengenezwa ama kutungwa kwa lengo ya kumsifia Mwenyezi Mungu, kumbembeleza Mwenyezi Mungu kwa majina yake matukufu, kwa sifa zake bora, kwa ahadi zake kwa viumbe wake, kwa uwezo wake katika maamuzi, kwa ukubwa wake katika kuyasimamia, kuyatekeleza na kuyatatua mambo. Hizi ndio zinasomwa na hizi ndio tunaita visomo, ambavyo mwanadamu akisomewa sasa anakwenda kupata mabadiliko. Mwenyezi Mungu anabadili ile kadari yake, ule uwezo wake, yale maamuzi yake yanakwenda kubadili maisha yake na kumletea maisha tofauti na yale aliyokuwa nayo mwanzo. Hii ndiyo kitaalamu tunaita visomo ambavyo mwanadamu anafanyiwa, na sisi taasisi ya Islah Islamic Foundation tunafanya visomo hivi kutokana na matatizo ya namna mbalimbali, na tunayatatua changamoto zako zinazokuzunguka na kukurudisha katika hali ya kawaida baada ya kupitia utaratibu wa visomo. Lakini taasisi hii pia tuna utaratibu mwingine wa matibabu. Ukitoa visomo pamoja na dua, basi tuna utaratibu mwingine ambao tunauita wa dawa, matibabu ya dawa. Nimesema mwanzo, visomo ni ile hali ya aya maalum zilizochaguliwa ili kuondosha matatizo, na dua ni ule utaratibu maalum uliofanywa na mashehe wa kumbembeleza Mwenyezi Mungu ili akubali kutatua changamoto zako, ima kwa dawa au yeye mwenyewe tu kwa kuondosha matatizo, au kwa namna ya visomo ambavyo vitafanywa baada ya wewe kusomewa. Na hiyo ndiyo njia ya tatu tunayoifanya katika kliniki zetu hizi katika kutatua matatizo yako, shida zako na yale yanayokuzunguka. Sasa jambo la tatu, tunatumia dawa. Hapa tunatumia dawa, na dawa hizi tumezigawa pia katika makundi, ama dawa zimegawika katika makundi. Zimegawika dawa hizi katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza ni dawa za magonjwa ya kibaiolojia. Kundi la kwanza ni dawa za magonjwa ya kibaiolojia. Yaani hapa nazungumzia scientific problem, yani matatizo ya kisayansi, magonjwa kama ya tezi dume, yani prostate, magonjwa kama ya moyo, myocardia, magonjwa yote ya mfumo wa moyo, magonjwa kama vile ya mifupa, rheumatism, osteoporosis na mengine yanayotokana na mifupa, magonjwa ya mfumo wa uzazi kwa wanawake, gynecology problems, matatizo ya mfumo wa uzazi ama gynecology diseases, magonjwa ya mfumo wa uzazi, lakini pia matatizo kama diabetes, magonjwa ya kisukari, lakini pia magonjwa kama vile ya mfumo wa hewa, respiration system, lakini magonjwa kama vile ya mfumo wa mkojo, urinary tract infection na magonjwa mengine ya njia ya uzazi, yani RTI, reproductive tract infection, maambukizi katika mfumo wa uzazi. Lakini sio hayo tu, matatizo ya vidonda vya tumbo, yani mfumo wa digestion system problems, ambazo inaweza kuwa tatizo kama vile la constipation, shida ya kukosa haja kubwa, lakini pia magonjwa kama ya vidonda vya tumbo, yani peptic ulcers, duodenum ulcers, pamoja na esophagus ulcers, vidonda katika mfumo wa chakula, mfuko wa chakula, katika mfumo wa chakula upande wa juu juu ya mfuko wa chakula na katika utumbo na kadhalika. Kwa hiyo hata wale wenye shida za nguvu za kiume au matatizo ya uzazi, kupoteza hamu ya tendo la ndoa, kutokuona hedhi na kadhalika na kadhalika na kadhalika, tunazo dawa maalum zinazokwenda kutriti katika engo hii na kuondoa tatizo linalokusumbua na kukurudisha katika hali njema biidhnillah. Kubwa zaidi, tutakupa dawa huku tukisindikiza dawa zetu na dua maalum ambazo zinaweza pia kuambatana na visomo, ikiwa tatizo lako la kisayansi chanzo chake ni nguvu za giza ama spiritual cases au magonjwa au matatizo ya kispiritual ambayo wewe yanakusumbua katika mwili wako. Mpenzi mtazamaji, jambo la pili ambalo tunalifanyia kazi hapa ni matibabu ya dawa zisizo za kibaiolojia. Kuna watu wana magonjwa yasiyokuwa ya kibaiolojia na tuna tiba pia za magonjwa yasiyokuwa ya kibaiolojia. Haya ni magonjwa ya kisheitani. Kwanza, dawa za magonjwa yasiyokuwa ya kibaiolojia ni dawa zinazotokana na maradhi yasiyokuwa ya kisayansi, yani scientific problems, matatizo ya mfumo wa kisayansi. Haya tunayo pia magonjwa yasiyokuwa ya kibaiolojia, haya pia tunayatibu. Kwa hiyo wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ikiwa kesi yako inasababishwa na tatizo zisizo za kibaiolojia, labda unasumbuliwa na uchawi katika mwili na ziko dalili sasa pengine zimekutokea katika hizi matatizo ya uchawi, au unasumbuliwa na tatizo la majini wachafu katika mwili na ziko dalili sasa zimeshajitokeza za kuthibitisha kwamba wewe una majini wachafu wanakusumbua katika mwili. Au yawezekana wewe unasibiwa au umesibiwa au unasumbuliwa na tatizo la hasadi, na hii hasadi imeshakusumbua katika mwili na dalili zimeshajitokeza katika mwili wako kutokana na hasadi. Tunazo dawa pamoja na zile dua na visomo tulivyoeleza, Pia tunazo dawa za kutatua changamoto hii ya magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia. Na wewe ukijisikia una dalili hizi na unaziona zinakusumbua, basi jibu lako la uhakika la kimatibabu ni hapa Islah Islamic Dua Center jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, barabara ya Sharifu Shamba, nyumba nambari 3. Ukiwa unatoka barabara itokayo Dar es Salaam, itokayo Kariakoo kuelekea Buguruni, ukiwa umeshuka upande wa pili wa barabara, kwa maana umeshuka kituo cha Bungoni, hapo mbele yako kidogo kama hatua 10 hivi utaona zebra cross, kuna barabara ya kuvuka. Unavuka upande wa kutoka Buguruni, wa kutoka Kariakoo kuelekea Buguruni, unakuja upande wa magari yanayopita au kusimama kutokea Buguruni kwenda Kariakoo. Ukishavuka hiyo zebra, utatembea kama hatua 15, utaona jengo kubwa la ghorofa moja, la ghorofa liko kushoto kwako, na wakati huo kuna barabara inaingia kulia. Wakati ukiingia kwenye hiyo barabara kulia, hiyo ndiyo barabara ya Sharifu Shamba, na hiyo barabara utaacha jengo la kwanza la ghorofa kushoto kwako, jengo la pili lina saluni ya kiume na ya kike, jengo la tatu hapo utakuwa tayari umefika Islah Islamic Dua Center ama kituo cha Islah Islamic Foundation. Ni jengo la ghorofa moja lenye fensi ya kama rangi ya njano na geti ya rangi ya grey. Hapo utakuwa umefika kwenye hilo jengo la ghorofa moja. Hapo ndo Islah Islamic TV, Islah Islamic Dua Center, Islah Natural Medicine Clinic. Hapo ndio makao makuu ya Islah Islamic, na huduma hizi ninazokueleza sasa utazipata hapo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wangu, unachopaswa kufanya ni wewe kutoka huko uliko kufika hapo ili uweze kupata huduma zetu za matibabu. Kwa hiyo kwa upande wa dawa tunatibu matatizo ya aina zote ya kibiolojia na yasiyo ya kibiolojia. Nataka tu nikwambie ni hospitali chache duniani unaweza kukutana na huduma za matibabu ya namna mbili ambayo yote yanapatikana katika kituo kimoja. Uzuri hapa kwetu tuna vipimo vya magonjwa ya kibiolojia ambapo unaweza kupimwa mwili mzima kwa gharama ndogo na tukagundua matatizo yako ya kibiolojia yote, kama ni la mifupa, kama ni tatizo la uzazi, kama ni tatizo la presha, kama ni tatizo la moyo, kama ni tatizo la vidonda vya tumbo, kama tatizo lolote lile, tunayo mashine ya kisasa ya uhakika yenye uwezo wa kudikteti magonjwa yote yaliyo katika mwili wako na kugundua tatizo linalokusibu, dalili za tatizo linalokusibu na njia sahihi ya kugundua tatizo na njia sahihi ya kukutibu tatizo linalokusumbua. Hiyo ni faida kubwa ya kwanza utaipata Islah Islamic Dua Center kwa kupata vipimo vya uhakika. Lakini pia sio vipimo vya kibiolojia tu, hata vipimo visivyo vya kibiolojia katika kliniki yetu hii pia tunavifanya. Maanake wewe unaweza kuwa umekwenda hospitali ushapima vipimo kadha wa kadha, umekwenda hospitali umepima vipimo vya aina mbalimbali, umetibiwa, lakini matokeo yake hakuna mabadiliko. Yaani kila kukicha tatizo linaonekana bado liko pale pale. Kama ni matatizo ya mwili, kichwa, mgongo, vitu gani, vyote unavipata. Na pengine sio dalili za kibiolojia, labda unasumbuliwa tu na ndoto mbaya, unasumbuliwa na kutoka mimba bila sababu, ushiki uzazi wewe, una maasira tu, upati hamu ya tendo la ndoa na kadhalika. Nataka tu nikwambie pia tuna utaratibu maalum wa kukuchunguza wewe mja wa Mwenyezi Mungu, tukagundua una tatizo gani. Na tafiti za kisasa juu ya tiba ya uchunguzi wa magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia yako katika maeneo makubwa manne katika mwili wa mwanadamu. Naomba unisikilize vizuri hapa. Na hizi njia nne sisi ndio tunazozitumia kufanya uchunguzi wa tatizo lolote lisilo la kibiolojia. Hata kama mchawi atakuwa alikuroga, baada ya kukuroga akakufunga ili wataalamu wasigundue unaumwa nini na umerogwa wapi na aina gani ya uchawi, wa mkono wa kike au wa kiume, umefukiwa ardhini au umewekwa angani, ili kuweza kushindwa kupata tiba yako au kuzuia usije ukapata tiba. Njia hizi nne huwa zina uwezo mkubwa wa kugundua wewe umerogwaje, wewe mashetani wamekusumbuaje, wewe hasadi imekukamataje. Njia nne tunazitumia kukutafiti ili kugundua shida yako. Njia ya kwanza, tutasomea maji. Tuna utaratibu wa kusomea maji. Utachukua maji masafi, yatakuwa kwenye chupa, yatasomewa. Tukishasomea haya maji aya maalum ambazo kazi yake ni kufungua kifungo chochote cha kichawi kilicho chini ya ardhi au juu ya anga. Kisha maji haya tutakupatia uende ukanywe. Utapaka kichwa chako chote, kisha utalala. Utafanya hivyo usiku kabla ya kulala, kisha utalala. Asubuhi ukiamka utakuja kwetu na moja kati ya mambo manne, na haya ndiyo yanakwenda kutuhakikishia wewe una tatizo gani. La kwanza, utaota ndoto, na hii ndoto utakayoiota utaikumbuka. Kwa hiyo ukiota ndoto ukiikumbuka, tayari si tutajua tukusaidieje, kwa sababu ndani ya ndoto yako kutakuwa na majibu ya tatizo lako. Cha pili, utaota ndoto lakini utasahau. Yaani utakumbuka umeota lakini utasahau kuwa umeota nini. Hii pia itatusaidia sisi kujua wewe una kifungo cha namna gani na unahitaji msaada wa tiba wa namna gani. Cha tatu, utaota ndoto lakini utasahau kuwa umeota. Yaani atende kumbukumbu ya kuwa umeota hujaota, hiyo pia utaisahau, na sisi tutajua wewe umefungwa kifungo gani na unahitaji msaada gani. Na ya nne ni ile maisha ya mtu ambaye haoti kabisa. Yaani wewe tangu kabla ya kuja kwetu kukupatia maji huwa huoti, na baada ya kuja kwetu pia huoti kabisa. Yaani hutaota ndoto yoyote. Hii itatusaidia sisi kujua wewe umefungwa katika kifungo gani. Katika haya mambo manne niliyosema, tutakugundua wewe uko kwenye kundi gani na unahitaji msaada gani. Hiki kipimo cha kwanza tunakitumia sisi kukuchunguza wewe mgonjwa wetu, njia sahihi ya kutatua changamoto ya matatizo yanayokuzunguka. Njia ya pili tunayotumia kukuchunguza ni kitanga chako cha mkono. Tafiti za kibiolojia zinaonyesha na zisizo za kibiolojia, kitanga cha mkono wa mwanadamu kina ramani kamili ya maisha yake. Na hata katika wale wataalamu wa tiba wa physiotherapy, watu wanaotibu matibabu ya physiotherapy, yani matibabu yanayohusiana na elimu ya viungo, wanakubaliana kwamba kitanga cha mkono wa mwanadamu cha kulia na kushoto kimebeba ogani zote za mwili. Yaani ndani ya kiganja chako cha mkono kuna ini, kuna figo, kuna moyo, kuna utumbo, kuna mifupa, kuna ubongo, kuna kila kitu kiko hapa ndani ya kitanga chako cha mkono. Ndiyo maana ziko baadhi ya physiotherapy katika matibabu, mtoto anapokosa hamu ya chakula tunambonyeza kwenye tumbo la kiganja cha mkono au mguu, na automatically hamu ya kula atarudisha na atakula. Kwa nini? Kwa sababu taarifa zako zote za mwili ziko hapa. Na magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia kuyatambua kwamba wewe umerogwa au una sihiri, uchawi au umepatwa na hasadi, kitanga chako cha mkono kinaweza kusoma. Sharti lake ni moja tu, tutachukua mafuta maalum, ima ya silver oil au mafuta ya zaitu dhahabu, mafuta ya dhahabu au mafuta ya nur, yani mafuta yanayotokana na shajarati nur, yani mafuta ya nur. Tutapaka katika kitanga chako cha mkono, kisha tutausoma mkono wako, na hapo hapo tutagundua kwa elimu aliyotupa Mungu kwamba wewe unasumbuliwa na tatizo gani na shida yako ni ipi. Hii itatutosha kabisa kujua wewe una tatizo gani. Lakini njia ya tatu tutakayofanya tugundue wewe una tatizo gani, in case labda uko mbali, tunataka tujue wewe shida lako nini, yani unasumbuliwa na nini. Tuna njia nyingine ya tatu, nayo ni herufi ya kwanza ya jina lako. Yani labda wewe unaitwa Abdalla, labda wewe unaitwa Juma, labda wewe unaitwa Justin, labda wewe unaitwa Mary, labda wewe unaitwa Matthew, labda wewe unaitwa John, au jina lolote la baba yako, la mama yako, mzunguko. Herufi tu ya kwanza ya jina lako itatutosha sisi kujua wewe una tatizo gani, na haina shaka yoyote hiyo Tutajua wewe una nini, hata kama uko Marekani, uko Ufaransa, uko Uingereza, ukiwa hapa, tukiwa hapa, na tutakuhadithia maisha yako vile ulivyo. Yani hatutaharibu hata kidogo, tutakupa taarifa wewe ni nani, maisha yako yakoje, shida yako ikoje, kwa kutumia herufi yako ya kwanza ya jina. Kwa nini? Kwa sababu jina la mtu lina ramani ya maisha yake yote, na ndiyo maana unaitwa kwa jina hilo, na ndiyo maana jina lako si la mtu mwingine, na ndiyo maana tarehe yako ya kuzaliwa na jina yako haifanani na mtu mwingine. Haiwezekani kupata mtu ambaye mama yake ndio wewe, mama yake ndio mama yako, jina lake ndio jina lake, herufi yako ya kwanza ndio hiyo, sekunde ya kutoka kwenye tumbo la mama yako ndio hiyo. Haiwezekani apatikane mtu mwingine, hiyo unayo wewe tu. Juma aliyezaliwa kwa mama anayeitwa Mwajuma saa 3:05 siku ya tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 79 ni mmoja tu, hakuna Juma mwingine, kwa sababu mama aliyezaa mtoto huyo alimzaa mtoto huyo huyo peke yake. Kwa hiyo ramani yako yote iko katika maisha ya jina lako, na ndio maana ulipozaliwa wazazi wako wakatamani kupata kukupa jina lako. Hiyo ilhamu iliyopelekwa kwa wazazi wako kutaja jina hilo, au mtu aliyetaja jina na wazazi wako akaridhia utaje kwa jina hilo, hiyo ndiyo ramani yako kamili ya maisha. Kwa herufi yako ya kwanza ya jina tuna uwezo wa kukuchunguza tukajua we nani, kwa sababu kila jina la mwanadamu lina namba yake, na ile namba ya jina lake ndiyo ramani ya maisha yake, na ndo tuna uwezo wa kukutambua wewe nani na una tatizo gani, changamoto ipi inakuzunguka, tunakusaidiaje, vipi tunakutoa kwenye shida na mazonge yanayokuzunguka, vipi tunakutoa kwenye maradhi. Kwa herufi yako hiyo tunaweza kukusaidia, na hii ni njia ya tatu ya kukuchunguza magonjwa na matatizo yasiyo kibiolojia, vipi tunatatua changamoto yako. Njia ya mwisho ni kupaka mafuta katika paji la uso wako. Yapo mafuta ya silver oil, zaitun nur na shajarati fidha, na mafuta ya shajarati fidha yanayotoka katika shajarati fidha, ama mafuta ya silver oil ama shajarati fedha, amini zaitul fedha, mafuta ya zaitul fedha au mafuta ya zaitul dhahabi, mafuta ya dhahabu, au mafuta ya zaitun nur, mafuta ya nur ambayo yanatoka katika shajarati nur. Mafuta haya ni sehemu ya mafuta ambayo tunaitumia sana katika matibabu, na unapokuja kwetu tukakujaribu kukupima kwa mafuta haya, tukakupaka kwenye kitanga chako cha uso, paji lako la uso, pale mahala unaposujudia pale, kwa wale Waislamu, pale kuna ramani ya kila kitu, pale kuna ramani ya kila kitu. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya surati Fathi, sura ya 48 aya 29, Mwenyezi Mungu anapowazungumza wanadamu anasema athari za Waislamu ziko katika paji za nyuso zao, alama zao ziko katika paji za nyuso zao. Hata unaposoma katika Ufunuo wa Yohana, Mwenyezi Mungu pia alimfunulia Yohana namna anamueleza watu watakavyokuwa na alama ya paji la uso zao, nyuso zao, watakavyokuwa na alama katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hiyo yakipakwa mafuta kwenye uso wako, pale panaleta ramani ya hisia ya taarifa nzima ya maisha yako, na tunatumia pia mafuta kupakaa katika paji lako la uso na kugundua wewe una shida gani, na hapa tunajua namna ya kukutibu na kukuangalia. Hizi aina nne kuu tunazotumia kituoni, ukiachilia mbali kisomo cha ruqya ambacho pia tunaweza tukakitumia kukusomea sikioni na kugundua wewe una tatizo gani kwa kulipuka au kuhisi dalili mbalimbali katika mwili ambazo zitaashiria ima una uchawi au una hasabi au umesumbuliwa na jini katika mwili wako, mlipuko huo, miwasho na vitu vingine, ambayo hii ni njia nyingine ya tano huwa tunaitumia pia katika kuangalia magonjwa ya mtu, shida zinazomzunguka na matatizo yake biidhnillahi karim. Kwa hiyo unapokuja hapa Islah Islamic TV, amini Islah Islamic Dua Center, unapokuja hapa Islah Islamic Dua Center Ilala Bungoni, katika barabara ya Sharifu Shamba, nyumba nambari 3, tarajia kukutana na hayo, tarajia kutibiwa kwa namna hiyo. Nachotaka tu nikuhakikishie, mimea asilia, dawa za mimea asilia tunazitumia hapa katika kutibu, na ni mimea ambayo imefanyiwa tafiti za kina na majaribio ya kutosha na kuthibitisha uwezo wa kutoa tiba na kutatua changamoto inayokuzunguka. Nikueleze tu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, Wewe ambaye unapatikana nchi yoyote duniani, usikate tamaa kuona hakuna tiba. Labda umezunguka maeneo mengi ukakosa majibu, labda ukakosa matibabu ya uhakika. Kliniki yetu hii, taasisi yetu hii, kituo chetu hiki viko kwa ajili yako, na tunakuhakikishia sasa unakwenda kupata mabadiliko ya maisha na unakwenda kubadili sura mpya ya maisha yako kutoka maisha ya dhiki na tabu uliyoishi nayo kwa muda kadhaa uliopita na kukurudisha katika furaha uliyoikatia tamaa kwa muda mrefu biidhnillahi karim, insha Allah. Kwa wale wanaopenda kuwasiliana nasi wanaweza kutupigia simu kwa namba zifuatazo: alama ya kujumlisha 255 764 11 1616. Nitairudia namba hii. Wewe ambaye unapiga direct call, unapiga simu moja kwa moja, tupigie kwenye hii namba, alama ya kujumlisha 255 764 11 1616 au alama ya kujumlisha 255 752 51 7751. Nitairudia namba kwa mara ya mwisho, alama ya kujumlisha 255 752 51 7751. Ikumbukwe pia namba hizi zinapatikana WhatsApp. Naweza kupiga WhatsApp moja kwa moja ukapata namba hizi na utawasiliana ima na mimi mwenyewe Alhaji Dr. Sulle au wasaidizi wangu watakuunganisha kuwasiliana nami. Usisite, usione tabu, muda na wakati wote tuko tayari kukuhudumia biidhnillahi karim, na tunatoa huduma kwa mtu aliye mahali popote duniani biidhnillahi karim. Tuna utaratibu wa kusafirisha dawa kupeleka nchi yoyote duniani biidhnillahi karim. Na niitumie fursa hii, kama kuna mtu aliwahi kuagiza dawa zikachelewa kumfikia ima kupitia mwenyewe au kwa wasaidizi wangu, tumia fursa hii kupiga namba hizi, kumbusha mahitaji yako ya tiba, tutakuletea dawa pale ulipo. Uhakika wa kufikia dawa kwa wakati upo, kwa huruma na msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya maelezo haya, nitumie fursa hii kukushukuru wewe mtazamaji wangu kutumia muda wako kutusikiliza na kuweza kujifunza mengi katika kuielekea taasisi hii ya kliniki ya Islah Islamic Dua Center ambayo inapatikana hapa jijini Dar es Salaam. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.